Takatifu, ninakuinua kwa ajili ya uwezo wako mkuu. Wacha mkono wako Bwana ukaonekane na ukatawale. Naomba Bwana kwa ajili ya watu wako, wale walio mbali na wale walio karibu, Baba, ninawainua mbele zako, wale walio wagonjwa, wale waliofungiwa na kuombewa maisha yao iharibike. Weka moto, weka moto, kila maagano ikaungue katika jina la Yesu. Kila maagano ya magonjwa, kila magonjwa iliyotumwa kwa nyumba yangu kutoka sasa ikarudi vifuani mwao. Weka fire, weka fire, weka fire, weka fire, weka fire, weka fire, fire kwa nyungu zao, fire kwa miti zao, fire kwa chupa zao, fire kwa mairizi yao, fire kwa nguo zao, fire kwa nywele zao, fire! Wacha moto wa Mungu kawake kila mahali, kila alama za waganga, kila maombi yaliyoombwa kinyume chako, kila maombi yaliyoombwa kwa Sasa watu hawataki kimweleza ukweli, mtaanza kusumbua. Twende moja kwa moja kwa Biblia. Mkisumbuana na yeye mtasumbuana na yeye, maana hataki ile ukweli. Yeye mwana ukundate kamkalia basi niko mmanya. Twende katika Matendo ya Mtume. Nafikiri I think 23. Sasa ujipange kwa maombi. Hauna fikiri lazima lombi. Matendo ya Mtume 23. Anza hapo moja tu.
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Paulo akawakazia macho watu wa baraza akasema, ndugu zangu, mimi kwa dhamiri safi kabisa nimeishi mbele za Mungu hata leo hivi. Kuhani mkuu Anania akawaamuru wale waliosimama karibu naye wampige kinywa chake. Ndipo Paulo akawaambia, Mungu atakupiga wewe, ukuta uliopakwa chokaa.
Hapo ngoja kidogo. Wakati Paulo alipokuwa anafundisha Injili, akahubiri Injili mpaka, kwa sababu watu wengi katika, unaona ako katika Injili ama katika neno la Mungu, lakini yeye ako na mambo yake. Unanipata?
Ndio.
Sasa utakapohubiri Injili ile yenyewe iliyo hai, hamtaweza kusikilizana na mtu. Injili iliyo na nguvu ya Mungu, Injili iliyo na uwezo wa Mungu, Injili ya kuokoa, Injili ya kukomboa. Watu wanaweza wakaokoka lakini bado hawajakombolewa. Na ndio kanisa mahali hapo lilienda likasimama. Watu hawajakombolewa.
Hajakombolewa.
Sasa kama utakuwa umekombolewa, lazima utatoka katika kiasili. Watu wengi wameokoka na wakabaki pale pale na viasili vyao. Kama ni kwa waganga wako, kama ni kwa manabii za uongo wako. Sasa shida ni kwamba maswali yako kwamba wewe ni vimanya bali Bwana sana.
Amen.
Wanajiuliza, je, hawa manabii ya uongo tutawajuaje? Utawajua kwa sababu gani? Utawajua vizuri sana. Lakini wewe kwa sababu uko katika kiasili. Haleluya.
Amen.
Kiasili, ukiwa na kiasili, kiasili alikubali neno. Kiasili chako hakiwezi kukubali neno. Tena neno la nguvu ya Mungu. Halo?
Amen.
Neno la nguvu ya Mungu.
Ya Mungu.
Kwa sababu nguvu ya Mungu, siku moja nilikuwa nafundisha hapa mambo ya madhabahu. Madhabahu iko ndani yako na kiasili kiko ndani yako. Na babu yako hakutaka kanisa. Hata baba yako Alienda kanisani lakini alienda na ujanja. Bado uko na somo yake. Bado sio sawa.
Amen.
Bado alikuwa na mambo yake ya mpango wa kando. Mpaka siku nyingine naambia, wala mwana fulani wafanana na kumwona. Haya na maendeleo mwenu. Unapata?
Amen.
Lakini alikuwa kanisa, kiasili chake hakikukufa.
Kanisani.
Ingawa alikuwa anasema ameokoka. Ingawa alikuwa anasema anamjua Yesu. Lakini Yesu hawezi kufanya kazi ndani ya huyo mtu kwa sababu hakuna nguvu. Yesu anahitaji mahali kuna utakatifu. Roho wa Mungu anahitaji mahali kuna utakatifu. Mungu anahitaji mahali kuna ukweli ndio uweze kukaa katika uaminifu wa Mungu.
Amen.
Halo?
Amen.
Sasa watu wengi ukitaka kuwajua, injili kamili hawaitaki, wanataka kudanganywa. Ukidanganya mtu atakubali sana mambo yake, maana ako katika kiasili. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anahitaji kudanganya.
Kudanganya.
Ndio siku moja nilikuwa nawaambia hapa, na hiyo mambo sitasahau. Nilienda mahali hao watu wako na shida, lakini kwa sababu wako na kiasili, huyu mtu ni mgonjwa na ako na kiasili na ako na madhabahu zake za kufuga. Haleluya.
Amen.
Uko na mmanga wake, lakini huyo mmanga wa mwafekti kwa sababu hajatoa sadaka kamili vile ile mmanga inataka. Yeye ni mgumu, ile mmanga imeanza kumfa afe.
Perfect.
Yeye kwa sababu yeye ni mtu wa kiasili na ni mtu wa dini. Dini haina shida na mmanga, wanasema ni ya maziwa. Dini haina shida na mbenge, maana wanasema ni security. Dini haina shida na seso, maana wanajua hiyo ni madhabahu zao. Haleluya.
Amen.
Lakini sasa injili ya Mungu na uwezo wa Mungu ukihubiri, mtasumbuana na hawa watu kwamba hivi vilambo dendane kwa mbangosi edesebwa ndivina shida ingi na kwa kuna mtu anajikojolea. Haleluya.
Amen.
Unaona mtu anajikojolea na ile kitu inamfanya ajikojolee ni kwa sababu ya ile kitu iko pale. Lakini aliambiwa kwamba hii haina shida, na wakapewa vitisho kwamba mkitoa hizi mtakufa.
Haina shida.
Halo?
Amen.
Wakapewa nini?
Vitisho.
Kwamba mkainje umanga wasia mufa. Sasa injili ilipokuja, wakati injili ya Mungu inahubiriwa vizuri, inaleta moto, moto wa kuchoma zile vitu, moto wa kuchoma ile mipango iliyo katika yule mtu. Yule mtu atakuwa hasikizani na wewe. Maana kusema mangane uko ashagoka ndeya, maana maagano iko ndani ya mwanadamu. Halo?
Amen.
Kama ni seso, seso iko pale kwa kilembenye kwa Asha, lakini seso iko hapa ndani, maana maagano iko hapa kwa mwanadamu. Sasa Paulo alipohubiri injili, Mafarisayo na Masadukayo na watu wakainuka, maana Paulo alikuwa na power ya Mungu. Paulo alikuwa na uwezo wa Mungu. Paulo alikuwa na roho wa Mungu. Kwa hivyo hawa watu hawangesikizana na Paulo. Ile roho wa Bwana alileta moto kwa hawa watu, wakaanza kutatizika. Haleluya.
Amen.
Na wakati injili itawaka moto, puniva layantamia shendive antamitabe, waganga na wachawi. Mnafikiri watu mnafuata wachawi wale wako na vishere na shekere. Riminta rimini bimvin tarifal. Kuna wachawi walio ndani ya kanisa waliokuwa wanazungumziwa na Paulo. Hata wakati Simoni Petro alipokuwa anahubiri, yule Simoni wabango msawi alikuwa anafanya uchawi Samaria, alikuja kanisani na bado kiasili cha uchawi kilikuwa hakijali, hata kama alikuwa ameokoka.
Yeah.
Na ndiposa wakati injili itawaka moto, watu watakapokubali kulisikia neno liweze kuwakomboa, maana watu hawataki kukombolewa, wanduwe te. Halo,
Amen.
lazima watu wajitayarishe kupokea nguvu ya Mungu. Watu wajitayarishe kusikia injili ya kweli ya kuweza Kuwakomboa, ya kuweza kuwatoa katika umasikini. Kama utaokoka tu na kama hujakombolewa na uko na kiasili, bado utakuwa masikini. Halo?
Amen.
Siku moja nilikuwa naona aibu. Mchungaji mkubwa sana mwenye sifa, mwenye ambaye alikuwa na upako wa kuweza hata kusimamisha hata jua. Naone kalunda hivi. Lakini kiasili kilimtesa, madhabahu ya ilimtesa, hata nguku ya shilingi mrongo iliyosoweka matangeni kwake. Halo? Wanafikiri kiasili ni mchezo. Injili ilileta baraka za Mungu, ilileta uwezo wa Mungu, ilileta kupasua vipande vipande mahali ambapo watu walikuwa wamefungiwa. Wakati Yesu alipokuwa anakata, Biblia inasema kwamba pazia ikapasuka. Haleluya.
Amen.
Pazia ikapasuka. Biblia inasema kulikuwa na mtetemeko mzito kila mahali, mapango yakapasuka, makaburi yakapasuka, watakatifu wakatoka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uwezo wa Mungu. Kuna watu walizikwa. Mimi wanaeleza watu kitu waelewe, sio kama hawataelewa. Puni malaika minya, puni vesenta liveli, puni antadivela, sandri ya maka, sheniva. Kama walikuwa wamenizika na wakapanda ndizi zao. Wakati Mungu nilipomwambia hawa watu walinizika na wamekata maisha yangu na wamekata siku zangu na wamebadilisha majina yangu, Mungu akaniambia, nitakufungua
Amen.
ili upeleke injili yangu.
Amen. Amen.
Wapendwa, uwezo wa Mungu ninayowaambia ni uwezo ulio mkuu. Yesu aliyetetemesha miamba, damu yake ya thamani iliyotetemesha miamba, iliyotetemesha dunia mpaka ikawachilia kila kitu. Waganga mahali walikusanya vyombo vyao kwamba wamekufunga hutaenda mbali. Ulipotetemeka kila kitu kilikafunguliwa. Halo?
Amen.
Hata walifunga wakafanya nini? Wakafunga huduma wakafanya nini? Lakini Mungu akaniambia nimetetemesha kila mahali. Kama ni huduma imewachiliwa, kama ni washirika mali walifungiwa wamewachiliwa, kama ni fedha mali zilifungiwa zimewachiliwa, kama ni tasa wale waliofungwa wanaenda kupewa watoto.
Amen.
Puni valaila ramita tero baklea taminia sheina labini tamani. Haleluya!
Amen.
Uwezo wa Mungu. Kama watu watakubali kupokea uwezo wa Mungu, hakuna mahali hawatafika.
Amen.
Kama kanisa litakubali kupokea uwezo, hakuna mahali hawatafika.
Amen.
Hakuna ofisi yoyote hutafika. Hakuna popote simu hazitapigwa kutoka mahali. Puni tarmak antabine. Vile unavyoona ninazungumza hapa, hata Israel watapiga simu, hata Misri watapiga simu, maana wanajua yule Mungu niliyemwamini.
Amen.
Sasa hivyo kalilo nyingi hayo shamgosoka na hiyo shamgosoka mkalilo, mtazunguka merry go round mpaka mzeekee bila kupata baraka zenu. Wanaoneshwa ndio nalodele nikifuga ng'ombe ibandie taia. Bwana sasa
Amen.
Mungu anakufunulia kwamba ng'ombe hii acha ibandie. Pokea kwa imani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kama huna pesa, pokea ng'ombe. Hata kama huna pesa, pokea kile kitu ambacho unafanya nini? Unatamani kwa moyo wako.
Amen.
Kama Danieli aliomba kwa siku nyingi, na wakati alipokuwa anamimina moyo wake kwa Bwana, Bwana akasikia sauti yake na akasikia kabisa huyu Danieli wavelomba. Huyu ni mkanja walomba na Bwana, lakini geko maadui.
Haleluya.
Amen.
Unapoomba Mungu anaona na anasikia. Hata kama unalia, Mungu anaona machozi. Lakini mpaka kutolewa mtu wa kuja kushika yule adui, na hawezi kutolewa kama hakuna nguvu ya Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hawezi kutolewa kama hakuna nguvu ya Mungu. Hawezi kutolewa kama hujamaanisha. Lazima uaminishe kwamba huyu Mungu wa huyu mzee ninamtaka. Mungu huyu wa huyu mtumishi ni Mungu aliye hai. Mungu wa miujiza.
Amen.
Mungu anayeponya magonjwa yaliyoshinda madaktari. Mungu anayekausha mahali kulikuwa na shida inakauka. Mahali kuna Mungu anakausha kansa.
Amen.
Mungu nimeona miujiza mingi ikifanyika. Ni watu waamini neno la Mungu.
Amina.
Wacheni siasa. Wacheni roho za kudanganywa. Yesu akatoka na akawaambia, nimepewa mamlaka mbinguni na dunia.
Duniani.
Anawaambia mitume na akawaambia, nataka mpokee hii habari na maneno yangu yajae ndani yenu. Sasa nimekubali maneno ya Mungu yamejaa ndani yangu. Sasa kwa hivyo nitangaze injili ya uponyaji, injili ya ufufuo, injili ya kubadilisha miungu ambazo zimekutesa kwa miaka mingi.
Amen.
Nangu leka ande kwa dapinga. Bali sasa.
Amen.
Unajua kama hutaliamini neno utakuwa na shida. Kama tunaombea wafu wanafufuka. Kama tunaombea, yani mambo mengi yanafanyika. Lakini kama huamini, hai tauyenge nasikia wewe ndiye nakocha Tanzania ndio natenda kazi na makinda ya Tanzania. Bwana asifiwe sana. Wao unaona watu wanateseka, watu wanaambia oh, sijui kuna mtu ametokea sijui nabii wapi. Wao wana vingine. Bantu bambende mere aho mere hata mojumla zawe besera. Wale sera mndu anda kindoni isakenywa ndachimba mita uke uchemshe mita mchemshe. Bwana sasa.
Amen.
Yaani hata Elisha akauliza, kwani hapa hakuna ndiye kuna Mungu? Hakuna mtumishi wa Mungu? Unapata?
Amen.
Sasa tumeona unaona watu wanateseka kwa sababu watu hawataki Mungu. Hebu tafuteni Mungu, muache kutafuta mambo ya watu.
Amen.
Hebu endelea hapo chini.
3. Ndipo Paulo akamwambia, Mungu atakupiga wewe, ukuta uliopakwa chokaa. Wewe umeketi kunihukumu sawasawa na sheria, nawe unaamuru nipigwe kinyume cha sheria. Wale waliosimama karibu akasema, je, unamtukana kuhani mkuu wa Mungu? Paulo akasema, sikujua ndugu zangu ya kuwa yeye ni kuhani mkuu, maana imeandikwa, usimnenee mabaya mkuu wa watu wako. Paulo alipotambua ya kuwa sehemu moja ni ya Masadukayo na sehemu ya pili ni ya Mafarisayo.
Hapo ngoja kidogo. Bwana asifiwe sana. Unaona Paulo alipokuwa anafundisha Injili, aliponena tu Mafarisayo wekuisha shida kanani. Haleluya.
Amen.
Kama unahubiri mambo ya madhabahu na mambo ya ukombozi katika watu, kama kuna mmanga abantu wa mmanga lazima luke kimuso. Haile chimanga kwa ngati ya ndugu. Unapata? Masadukayo wako hapa waishi kutu kila kiwango, lakini kazi yao ni kupinga. Paulo akakuwa mjanja kwamba nanena tu, lakini nimetambua hapa kuna wapinzani na kuna watu wanajua Injili lakini hawaitaki. Haleluya.
Amen.
Wakaanza kuleta vita.
Vita.
Unanipata sasa? Sasa nataka nikupatie kitu. Wakati wewe unapozungumza na hawa watu, kumia leo niaweza bwana ukasu wa momu usekongolo mana wa momu ilizi shakeshe kwade mwasina wake wokolumbe kwa kuja kudasiza mlango wake upoise wewe udasi. Unanipata? Atendera kwacha na bantu bamalombi maze mselombe zaidi molomba bodu atoni mochibonyo alala mulombe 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 mwana akona lombe kakata Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwana na mwashika. Ni mara kwenda ndenyu wakata. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maombi wakata. Maana okon kwa waba baka kwa mtingisha tingisha. Bakaba baba kisisi waza kukema be. Abo kusikila madui. Wabeke. Nani komtreda? Nani komtreda be? Nani komtreda? Hai basi mimi hai mwana. Hala nakata hai. Chapti beke tu, chapti beke ba. Mwana pia bwana laki. Ubona basi mama ndo ga meza kumpoko. Endelea hapo chini.
6. Paulo alipotambua ya kuwa sehemu moja ni ya Masadukayo na sehemu ya pili ni ya Mafarisayo, akapaza sauti yake katika ile baraza, ndugu zangu, mimi ni Mfarisayo, mwana wa Farisayo. Mimi ninahukumiwa kwa ajili ya tumaini la ufufuo wa wafu. 7. Alipokwisha kunena hayo, palikuwa na mashindano baina ya Mafarisayo na Masadukayo, mkutano ukafarakana.
Ndio.
Kwa maana Masadukayo husema ya kwamba hakuna kiama wala malaika wala roho, bali Mafarisayo hukiri yote. Pakawa na makelele mengi, waandishi wengine na upande wa Mafarisayo wakasimama, wakateta wakisema, hatuoni uovu wowote katika mtu huyo, bali ikiwa roho au malaika amesema naye, ni nini?
Ndio.
Ugomvi mkubwa ulipotokea, yule jemedari akachelea Paulo asije akararuliwa nao. Akaamuru askari washuke na kumwondoa kwa nguvu mikononi mwao na kumleta ndani ya ngome.
Ndio.
11. Usiku ule Bwana akasimama karibu naye akasema, uwe na moyo mkuu, kwa sababu kama ulivyoshuhudia habari zangu Yerusalemu, imekupasa kunishuhudia vivyo hivyo Rumi nako.
Hapo Bwana asifiwe sana. Sasa nataka nikurudishe nyuma kidogo pale. Hawa watu utakapoanza kutangaza habari ya Mungu wa kweli, wale watu wa ukoo wenu watainuka
Amen.
na watajua, na hata kama kutatokea shida, utakapokuwa ukilala, Bwana atakuwa akinena na wewe. Haleluya!
Amen.
Hata kama wakupiga vita, Bwana atanena na wewe.
Amen.
Kama alinena na mimi, na hata wewe atanena na wewe.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Atanena na wewe kwamba wewe utakuwa mtu mkubwa katika Mungu na watakulinda.
Amen.
Mungu atakulinda. Biblia inasema kwamba malaika akamtokea akamwambia, kaa na moyo mkuu, hata ngela bakubanga marina. Haleluya!
Amen.
Hata ngela bagula vikili vya kusika vya kuleta kichuku, maana ndio wanaletaga hiyo ndio wanakujaga nayo huku nayo huku nayo huku kabona kwa simama kabisa na malago bakuja kwa tengwa kichuku. Maana ndio wanakuwa hivyo na vitu sasa kuja haya kabona kwa kana woba kwanza kusulusika tai itane ichi nabo bene bakirilo nyabuya bokonsa sane nekire ah. Bwana Yesu sana. Hapa Biblia inasema nini jamani? Nasema usiku ule Bwana akasimama karibu na akasema uwe na
Ujasiri na moyo mkuu.
sema moyo mkuu. Kuwa na moyo mkuu hata kama watasema nini, hata kama watakukatiza maombi, kuwa na moyo mkuu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kama watakupinga maombi, kuwa na moyo mkuu, umshuhudie Yesu.
Amen.
Halo?
Amen.
Kwani necho Paulo bwana? Wamesema kaa na moyo mkuu. Sasa leo Paulo hayuko. Oho mkanja la kwa simama. Kuwa na moyo mkuu. Ni wewe Kristina unaambiwa simama, kuwa na moyo mkuu, unishuhudie kwamba Yesu ni Bwana, kwamba Yesu alikuja kuangamiza hizi mimanga na mbege na figi.
Amen.
Kuwa na moyo mkuu, hata kama wanakupinga, sema hii kitu haiwezekani.
Inanitesa, ndio inaleta stroke, inaleta watoto kuzimia, inaleta watu kutokwa na damu. Kuwa na moyo mkuu, shuhudia nguvu ya Mungu, uwezo wa Mungu, usikiobua. Maana hawa uwezo Mungu anamtokea Paulo, anamwambia usiogope, usikiobua na kuzingira. Haleluya!
Amen.
Maana watu wako na uoga. Hivi saa hii watu wamewekwa uoga sana. Sikigenda iseje, sikigenda kwenye Mungu. Nechimahori wini. Maana ndio wanaambia wewe. Kwa mwingine alikuwa anaambia sasa nashibele tabuka kwa lola bukanga na kwenda kupatia makadara. Na kwenda kwa horia aho. Takwa kwa hana makadara. Bwana pesa.
Amen.
Maana ndio wanatishwaga hivyo. Peta kwa lola buganga dada na kwenda kupatia makadara tabo kwa hana makadara. Ndikubuya mzingi kwako. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Bwana sifiwe.
Amen.
Sasa ndio posa Paulo anasema kuwa na moyo mkuu. Tunaona nechesha na melekuwa kama mama mwingine hapa na nasema ndio kwamba mpaka nakuja nifundishe. Kama uliona muujiza. Wanasema kwamba kama umeona Bwana ni wa kweli, fuata huyo Bwana.
Amen.
Ama?
Ndio.
Lakini kwa sababu kwa wale watu wanataka mambo yao ya kudanganya. Ushauri wao wako nyumbani ikabikwa shida linya. Wala kaona bantu bache bukamara kwa koma ngo mfungaje. Una tikiti diche rugurwa. Maana watu wanataka hivyo. Lakini kumweleza uwezo wa Mungu hataki. Hebu endelea hapo chini.
12. Kulipopambauka, Wayahudi wakafanya mapatano, wakajifunga kwa kiapo kwamba hawatakula wala hawatakunywa hata wamuue Paulo.
Hapo hata usiende mbali. Na mpaka sasa utakapolitangaza ukweli wa Mungu, kwa maana wewe kufunga na kuomba, tunataka tuondoe hiyo maombi tu.
Amen.
Unapata?
Amen.
Wakasema leo kuna rubaza menganya taka ukweli wadisumbua. Taka ndi mwana limbikendo wadisumbua ima. Na wanasemaje?
Hawata
Hebu soma, hebu soma, hebu niche kifungu niche. Sikile sasa. Tangu hapo anachakola.
Kulipopambauka, Wayahudi wakafanya mapatano, wakajifunga kwa kiapo kwamba hawatakula wala hawatakunywa hata wamuue Paulo.
Sasa hata uko Paulo aindi mwana kumwe kwa mango gani?
Kiriga.
Hey! Paulo ndio huko. Wako na kumwe. Waje Paulo na kwa jibika kwa baba ni kwa bika ashania. Bwana sio sawa.
Amen.
Kwamba walifanya agreement mpaka kwenda ndio. Na nimeisha wala nimenywa kwa ajili yako. Alafu ukikuja unakuja unalala. Bwana sio sana.
Amen.
Mwelewe wapendwa, mambo ya kiroho kwamba Bwana aliyekuponya agreement. Kwamba huyu ndio ulomoa kabisa, wamefunga na kuomba hawaelewi. Kabona lomola wala wala wabangwa wala wala mwaigendenya imbonegenya sema ishindwe sasa.
Ishindwe.
Wamefunga tena kwa agreement kichukuu kilazi watu ngapi wa 40 wengi
Zaidi.
Eh?
Wengi.
Wengi wala maana metoka leo na Bwana sio sana.
Amen.
Ujue wakati unapoamka asubuhi ama unapojitayarisha unakuja kanisani kama kwa kujua Ijumaa kwa ile kuna ai mwani kawa mbili.
Na kuche kukuo. Eli fika Jumamosi kacha lola kamisi wa ikanisa. Ndekulo mbona koma nyilomi koma nyilomi jabetikwa sekema. Bwana sasa sio kitu rahisi hivyo.
Amen.
We ilombi jabetikwa tiki kamfunga. Unatokora bimasabau wakamazabau ngekwa sile kobana ekibonike hao. Mwana yesikirobere mbabe yolubonyero bonyero nkitebe bona. Pakundo rimere maribage dudi denda wa denda nywa echimangano wa mariba. Bwana sasa. Sasa tunasema kama walifunga na kama deni mwa mpaka ni mwana wende ando. Sio kitu rahisi rahisi hivyo. Mpaka ndi mwana wende andoni. Walisumbua yuma. Bwana sasa. Kwa hivyo si kitu rahisi. Ndio Isa kuona biko beche kanisa kuona kutunakio kwamba toi wakanya na apostolo lomba. Kukaga asubuhi kacha lola hata soksi hakuna. Soksi nende ringira bado pupi kwao. Ya tayari tayari ya iraenda hao. Wao nafikiri ni wajinga. Wanaomba. Biblia inasema kwamba waliweka agreement. Na wengi hata ndio haraka. Kukushimba atakwanya na wao waende kwa kasa kwa kasa. Kwa baba kienda nyanya, napenda sana. Oh, acha acha. Lakini kwa nini kwa manse kalie na mimi tumwandazi nsendi. Oh. Hai. Pole dada, mlikuwa kuneka ndikipupu. Lakini wanajua na wapi wamekufungi. Hebu endelea nesa.
13. Na hao walioapiana hivyo walipata zaidi ya watu 40. Nao wakaenda kwa wakuu wa makuhani na wazee, wakasema, tumejifunga kwa kiapo tusionje kitu hata tumuue Paulo.
Basi waona sasa wameenda tena mpaka kanisani kwa makuha mwamanya he na nyombeni mbonye mseji baboni.
Makuhani na
Maana sasa unategemea madhabahu ya ile makuhani na bagosi. Unapata sasa watu 40, watu 40, unajua nini?
Ndio. 40.
Wamefunga vile Yesu alifunga siku 40, wameiconnect hapo.
40.
Wameiconnect vile Elisha alikaa alifunga siku 40, wameiconnect hapo.
40.
Wameiconnect vile Elisha alienda jangwani, sasa jangwani siku 40.
40.
Sasa wewe kama utatoboa, kama wewe kama utaki mafundisho, kama utatoboa, ndio utakuwa unakuta mundu waka ni Bwana ukaso, lakini nguvu ya Mungu
Hakuna.
ni Bwana ukaso, lakini matunda ya Mungu
Hakuna.
hakuna. Unapata?
Amen.
Walifunga na wakachukua anga yako na wakachukua masaa. Kanisa likiambiwa ni saa 4, wacha cha saa 7 kama juzi umoja sasa ifunga ndio mkono nao wa chini. Bwana sasa na si kwake, si mbali kwake, si hapa chini kipusi tu.
Amen.
Kwake ni kipusi. Na anakuja ni kama amechanganyikiwa, anakuja na niuliza kwa Apostle, kwa nini ni Jumapili? Mwambie ni Jumapili. Ni Jumapili dada na huu Damere ibada. Na utamwanza mfungale na kalamu karibu sana. Niko kakaiya nkabe nkabona pana wacha nifungue kama muziki. Pengine apate pumzi na ishasubo koge nayo nkabona yagaluka. Niko pata fahamu kuze kulomba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa nataka nikwambie katika anga yako si kwamba wewe unaenda unalala. Ekuona Bwana ukaso kumanya beko wandu hata niona Bwana ukaso lakini wamefunga kwa ajili ya hii. Na si ati ni mmoja. Ndio mimi wanaeleza siku moja hapa nilikuwa naeleza. Oko aenda na baba na mdada na kwa kuja kuchenisia malombi. Niko na malombi kwa kwa weekend. Kwa maana ni baba lombi yake. Eh? Haleluya.
Amen.
Kwa maana baba lombi yake. Mimi siku moja nilichekaga mchungaji mmoja. Nilimcheka kwa sababu nilimfundisha na yeye akanidharau. Halo, halo, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe sana. Ai, tuko na maombi ya wiki moja na nataka utusaidie. Oh, hey. Sasa kama badala kuombea Mombasa, sikuje tu hapa Mwatate. Jamaa, unajua zimebaki siku ngapi? 3. Yesu mkalomba matukio aliko. Adabu. Yule jamaa alipoondoka, mkwake sasa mkaa mchungaji. Obo mbeo boru kama walimaliza Jumapili. Jumapili jioni, eh? Jamani naposikira mgongo. Angera kwa dunga ngokoro maana sije kuna kosa dunga ngokoro zaidi. Msukona mambo. Rere, rere. Ai. Hapa bwana mkuloli vya laba zidi. Dada lake, hiyo lala sio. Wanacho kumkonule na huo ndio. Ati naona watu mayari hukindo soku. Fika akira mkalima lake mkanduko. Nilikuwa ninampenda sana. Kingu Bwana nampenda sana. Wapi? Na hujajua huyo mtu alikuja na maombi gani. Kwacha kama Bwana Yesu kwa madhabahu kuselimanya. Na unajua pengine huyo mtu aliomba siku 37 au acha meria. Na acha meria kwa kona kuvunja hiyo chini. Na basi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana awabariki. Nataka usimame. Sema Bwana Yesu, nimekuja mbele zako.
Bwana Yesu, nimekuja mbele zako.
Watu walioomba, waliofunga kwa ajili yangu, kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya familia yangu, wakafunga, wakafunga na viapo, nisiende mbali, nisifanikiwe.
Watu walioomba, waliofunga kwa ajili yangu, kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya familia yangu, wakafunga, wakafunga na viapo, nisiende mbali, Nisifanikiwe.
Kuanzia sasa, kila maagano, kila madhabahu zao, kila maneno yao walionena kwa ajili ya maisha yangu, kutoka sasa navunja, navunja fungo la kwanza, fungo la pili, fungo la tatu, fungo la nne, fungo la nne, fungo la nne.
Kuanzia sasa, kila maagano, kila madhabahu zao, kila maneno yao walionena kwa ajili ya maisha yangu, kutoka sasa navunja, navunja fungo la kwanza, fungo la pili, fungo la tatu, fungo la nne, fungo la nne, fungo la
Mahali walifunga inafunguka, mahali walifunga inafunguka. Upanga wa Mungu unakata vifungo mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Ikatike, ikatike.
Ikatike, ikatike madhabahu zao walizojenga. Tuma moto, moto ukaunguze kila madhabahu, kila agrimenti walizoweka zikatoweke sasa, zikavunjike, zikakatike katike, zikaungue. Weka moto sasa, weka moto, weka moto, weka moto, kila maagano ikaungue katika jina la Yesu. Kila maagano ya magonjwa, kila magonjwa iliyotumwa kwa nyumba yangu kutoka sasa ikarudi vifuani mwao. Weka fire, weka fire, weka fire, weka fire, weka fire, weka fire, fire kwa nyungu zao, fire kwa miti zao, fire kwa chupa zao, fire kwa mairizi yao, fire kwa nguo zao, fire kwa nywele zao, fire! Wacha moto wa Mungu kawake kila mahali, kila alama za waganga, kila maombi yaliyoombwa kinyume chako, kila maombi yaliyoombwa kwa ajili yako yakaondoke katika anga yako. Nataka useme jambo katika watoto wako, nataka useme sasa katika watoto wako, kila maneno walionena kwa ajili ya watoto wako wayaondoe, yaondoe sasa. Uko na mamlaka ya kuondoa, ondoa katika jina la Yesu. Wacha Mungu akaonekane katika nyumba yako, wacha Mungu akaonekane katika ndoa yako, wacha Mungu akaonekane katika majirani yako, wacha Mungu akaonekane katika barabara yako, wacha Mungu akaonekane katika anga yako, katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa yote ya matumbo, magonjwa yote ya kuumwa na vichwa, magonjwa yote ya stroke, magonjwa yote ya kuchanganyikiwa, magonjwa yote ya kutokwa na damu, ninaikausha katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu anayesumbuka na matiti, weka mkono wako kwa matiti hayo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, navunja kila maagano yaliyonenwa kwa matiti ya yule mama, navunja madhabahu ya yule mzee aliyonenewa matiti karibabonia raka papa, katika jina la Yesu Kristo, kila uvimbe ukatoweke, kila uvimbe ukatoweke katika jina la Yesu Kristo. Chukua nafasi ya kushukuru Mungu. Takatifu, ninakuinua kwa ajili ya uwezo wako mkuu. Wacha mkono wako Bwana ukaonekane na ukatawale. Naomba Bwana kwa ajili ya watu wako, wale walio mbali na wale walio karibu. Baba, ninawainua mbele zako, wale walio wagonjwa, wale waliofungiwa na kuombewa maisha yao iharibike. Baba, ninawafungua kila mahali katika jina la Yesu Kristo. Mkono wako wa rehema Bwana Yesu, kabariki watoto wako wanapotoka na wanaporudi. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Bwana hata kwa ajili ya mwaka huu umeonekana na umetenda mambo makubwa kwa ajili ya mji huu na kwa ajili ya Kenya yote. Bwana Mungu wa rehema, nainua watu wako hata wale walio katika nchi za nje, Bwana ukawabariki. Wengine wanakuja kutoka nje, Bwana ukawalinde katika safari zao. Ni katika jina la Yesu tunaomba.